Kongamano la zaidi ya makasisi 3,000 kutoka kote duniani limeibua wasiwasi kutokana na kile wamekitaja kuwa ongezeko la visa vya kuhujumu uhuru wa kuabudu nchini Korea Kusini. Kongamano hilo lililoandaliwa kwa pamoja na mashirika matano ya Kikristo limelaumu serikali ya Korea Kusini na viongozi wa kisiasa kwa kutoa shinikizo ya kuitawala kifedha na idara ya mahakama zinazohujumu shughuli za makanisa ya Kiprotestanti, mashirika mengine ya kidini. Mwenyekiti wa kanisa la Presbyterian la Yongman nchini Kim Gon amesema hatua ya serikali ya nchi hiyo ya kutoza ushuru ya misaada ya misheni ni hujuma iwe shughuli za kisiasa. Jumla ya makasisi 3156 kutoka mataifa 55 walishiriki moja kwa moja katika kongamano hilo, huku wengine 661 nchini Korea Kusini wakishiriki kwa njia ya video kutoka maeneo 16.
Now, the case that I'm hearing, that of South Korea, that old man, 90, 95 years, is in jail because of his faith and teaching people, giving people the right way to go and telling them what to do. This is the religion. Now, when you are fighting a religious person and it's somebody that is bringing peace and joy and liberty to the people, when you are telling us this person must be in prison because of the human view, if they have found is guilty, let justice take its course.
That the whole governments of the world should give respect first to God. If we all respect God, then everything will be okay.